Wanawake Live imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma,
Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
Na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana jamani, nakushukuru sana. Hiyo ndio Wanawake Live msimu wa tatu tunaosema kwamba ni mjini mpaka vijijini, lakini vile vile tunakuambia ni nguvu ya mwanamke na ni kwa kila mwanamke. Karibu sana kwenye Joyce Kiria Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake, wanawake.
Basi mimi nakushukuru sana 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 kwa kuendelea kutuunga mkono katika Wanawake Live, lakini pia niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wao kwa kweli wanatuwezesha. Bila wao usingeweza kutuona hapa kwenye TV ya East Africa, si ndio? Wao ndio wanatuwezesha masuala ya airtime na nini, wa kuhakikisha kwamba kipindi cha Wanawake Live kila wiki kinakujia, na kama unavyojua kila wiki ndani ya Wanawake Live lazima utoke na kitu, lazima ujifunze kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, magodoro yanayodumu na kudumu na kudumu kabisa, pamoja na WiLDAF Tanzania, shirika linalotetea haki za wanawake na maendeleo ya wanawake Tanzania, bila kusahau Amarula, the Spirit of Africa, wameungana nasi tena kwa mara nyingine. Tunawashukuru sana wadhamini wetu wote hao, lakini pia naomba niwashukuru sana watu ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine ni wadau wetu ambao wanahakikisha kwamba wananifanya niweze kuwa na muonekano mzuri. Kama umependa vazi hili, nimevaa kwa ajili yako wewe. Najua yupo mtu ambaye anahitaji nguo kama hii. Fika pale Beauty Point Mayfair uweze kujipatia nguo yako. Hata kama unahitaji nguo ya shughuli nyingine yoyote au tu smart za ofisini na nini, unapata pale kwa Madam Faiza. Lakini vile vile kama unajiuliza jamani, nikapambwe wapi na shughuli yangu ambayo umeipania kweli kweli, wewe fika Maznat Bridal Care. Wao ni wataalamu Afrika Mashariki na Kati wa kutengeneza style zote za makeup na za nywele. Lakini vile vile nywele shurti iwe nywele ya ukweli. Kama unataka ile nywele ambayo imetulia kama nywele yako, basi unafika kwa Rosie Brazilian ambaye anapatikana kule Mikocheni. Wote kwa pamoja ni wadau wangu na washukuru sana, wananifanya Joyce Kiria naweza kuonekana kama unavyoniona. Lakini kama nilivyosema awali, wadhamini wetu wakubwa kabisa ambao ni Magodoro, Amarula pamoja na WiLDAF Tanzania. Na sasa ni wakati wa kwenda kukuambia mambo mazuri mazuri ya Joyce Kiria Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake, wanawake.
Kabla sijakuletea kipindi chetu cha leo, naomba nikushukuru sana hasa wewe ambaye umeguswa kwa namna moja au nyingine kutokana na kipindi ambacho tulikirusha hapa kwenye Wanawake Live msimu wa tatu. Kipindi cha kwanza kabisa ambacho ni cha Dada Stella, mwanamke aliyefanyiwa ukatili na mume wake huko mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, katika kile kijiji cha Mancharibi. Dada Stella akatwa mkono na mume wake. Waliofuatilia wameona, na kama hujafuatilia unaweza ukaingia kwenye website yetu ya joycekiria.com ukaweza kuona zaidi na zaidi. Shukrani sana kwa Cecilia Simon ambaye ametutumia shilingi 6,000 kwa ajili ya Stella, pamoja na Agata Manyanga ametuma shilingi 50,000. Meshaki kwa hile yeye ametuma shilingi 100,000, lakini hiyo pesa tumeshindwa kuitoa kwa sababu hatuna namba yake na ametumia mtandao wa Tigo nadhani. Kwa hiyo lazima tuwe na namba yako Meshaki ili pia tuweze kutoa hiyo pesa, lakini lazima pia utuambie hii pesa ulikuwa umeituma kwa ajili ya nini, kwa nani, unataka iende wapi. Kwa hiyo kwa ujumla wake naomba tu niwashukuru sana. Naomba nikumbushe,
Kabla hatujaendelea mbele zaidi kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tumekuandalia siku ya leo au wiki hii hapa, naomba nichukue fursa hii adhimu kabisa kukushukuru wewe ambaye uliguswa kwa namna moja au nyingine na wale watoto ambao tuliwaonyesha hapa wiki iliyopita. Wale ni watoto ambao waliachwa na baba yao. Mara ya mwisho walikuwa wanaishi na baba yao, na kwa mujibu wa wale watoto wanasema Mama yao aliachana na baba yao mwaka mmoja na nusu uliopita. Sasa walikuwa wanakaa na baba yao, na baba yao aliwaachia unga pamoja na shilingi 5,000 tu. Ameondoka sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja umepita.
Na kweli tulipofika pale kuwahoji ilikuwa ni ngumu sana. Sauti hazitoki kwa sababu ya njaa. Jamani, mi naomba tuko katika mchakato wa kupata katiba mpya. Hebu sasa hivi wanaume wapewe wajibu wao, kwa sababu mara ya mwisho hao watoto walikuwa wanaishi na baba yao. Watoto wataishije? Watoto wanne, watoto wadogo namna hii, watoto wazuri. Kwa nini? Tunaomba sana kuwekwe sheria, kama ni kwenye katiba mama kabisa hii, mchakato wa katiba, wanaume wapewe wajibu wao. Tunajua wanawake tuna wajibu mkubwa sana kwenye jamii, hilo halina ubishi. Kwa hiyo na sasa ni wakati wa wanaume kupewa wajibu, lakini kwa ujumla wake wazazi wote wawili, watu waweze kuwajibika. Unapozaa mtoto unamzalia nani? Uzae mtoto uwe na wajibu pia wa kumtunza mtoto wako. Tunaomba hilo liwekwe. Lakini vile vile tunafungua milango, wadau ambao wameona watoto wana shida, watoto wako hapo, tunaomba msaada wenu wa hali na mali. Tunaomba kama kuna mtu ambaye anajua ndugu zao, sijui wajomba, shangazi, bibi, babu, ambaye atawaona hawa watoto aweze kuwasaidia ili waweze kupata ndugu zao. Umeelewa eh? Tunashukuru sana kwa hilo. Vile vile ukijaliwa chochote basi unaweza pia ukatufikishia tukaweza kuwafikishia hao watoto. Baada ya kusema hayo, naomba niende break kidogo tu, nikirudi sasa niweze kukuambia kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Na sasa ni wakati wa kukuletea kipindi chetu cha leo katika Joyce Kiria Wanawake Live, ambayo tunasema ni mjini mpaka vijijini, lakini tunasema pia ni nguvu ya mwanamke na ni kwa kila mwanamke. Leo tuko katika kijiji kimoja kipo uko wilaya ya Bagamoyo, kijiji kinaitwa Mindukene, ambapo ni mkoa wa Pwani. Tulisafiri tukaenda kule kwa ajili ya kuangalia kama kawaida fursa za wanawake, maendeleo ya wanawake, bila kuacha kuangalia changamoto za wanawake. Kwa hiyo katika safari yetu, kitu cha kwanza na sisi tulipata zahma kidogo. Of course sisi kama Wanawake Live bado tuko na wadau ambao wanatusaidia kwa sababu sisi wenyewe tunafanya kazi za kusaidia jamii. Kwa hiyo tukapata mtu akatusaidia usafiri wake, tukaenda mpaka kule, lakini usafiri wenyewe sio rafiki sana kwa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kwenda vijijini ni kasheshe kidogo. Tukapata pancha mara ya kwanza, tukapata pancha mara ya pili, tukatelekeza gari, tukaiacha mahali, tukatembea kwa miguu, tukapata wanakijiji wakatusaidia mizigo yetu na baiskeli. Ili mradi yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho tumekusudia kuwafikia wanawake wa vijijini popote pale walipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza wale ambao waliweza kutusapoti kuanzia gari, lakini pia tunashukuru na mwanakijiji ambaye alijitolea kuhakikisha kwamba punda afe lakini mzigo ufike. Kwa hiyo sasa katika muktadha huo, harakati zile za kutembea kwa miguu, kumaanisha tungepita katika eneo hili, labda hiki ambacho tunakuletea leo tusingekiona. Kwa hiyo katika kutembea tembea sasa kuelekea huko vijijini, tulipita eneo ambalo kuna kisima, kisima ambacho ndio wananchi wa pale wanachota maji ya kunywa, maji ya kufua, maji ya kupika, maji ya kila kitu, lakini na mifugo yao ndio inakuja inakunywa maji pale pale. Hiyo ni changamoto kubwa, ila kwa leo hatutaipa nafasi kwenye kipindi hiki cha leo, isipokuwa tutakachofanya ni kuna program nyingine ambayo tunakuletea, alafu baadaye tutakuja kuifanya kwa nafasi zaidi kuhusu tatizo la maji na changamoto ya maji katika kijiji hicho. Sasa katika eneo lile la kisima nilikutana na binti mdogo ambaye nilitegemea atakuwa shule kwa wakati ule na kwa muda ule, lakini katika kumuhojioji nikagundua kwamba hasomi, hayuko shule. Hebu kwanza upitie mazungumzo yetu, yasikie kwa kifupi tu jinsi nilivyomuhoji, alafu baadaye nitaendelea kukwambia ni kitu gani niligundua.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake, wanawake live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke, oh, kwa kila mwanamke, oh.
Ehe, unaitwa nani?
Happy.
Unaitwa Epi? Epi, unasoma? Kwa nini? Una miaka mingapi?
12.
12. Unasubiri mchumba? Unasubiri kuolewa? Sasa usomi, unafanya nini sasa? Unachunga? Unafanya nini?
Nakaa nyumbani.
Unakaa tu nyumbani? Wewe upendi kusoma? Upendi?
Napenda.
Umesema
Eti unapenda au upendi? Uliona watoto wanaenda shule?
Eh.
Sasa unapenda kusoma, kwa nini hujaenda shule sasa?
Hajaniingiza.
Ulimwambia baba na mama wakasemaje?
Eh. Wakasema tunakuingiza.
Ehe, mpaka lini sasa? Uone ushakuwa mtu mzima miaka 12. Sema ukweli basi. Baba alikukataza eh?
Eh.
Eh, kwa hiyo unachunga.
Sichungi.
Wewe uendi kuchunga.
Eh.
Ila alisemaje sasa? Kwa nini alisema usisome sasa ufanye nini?
Alisema utaingia.
Utaingia wapi? Utaingia wapi? Haya, tuambie basi. Swala la maji. Hayo maji unapeleka wapi?
Naenda kufua.
Eh?
Naenda kufua.
Unaenda kufulia?
Mm.
Ah.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Baada ya mimi ya kumuoji hapo kwenye kisima, kwa kweli of course nilikuwa sitarajii sana na yeye pia kuniambia yuko shule, kwa sababu jamii ya kifugaji tunaelewa katika nchi yetu bado ni changamoto sana kwa watoto wa Kimasai hususan wasichana kwenda shule. Of course hata wavulana tunaona wengi wakiwa wanachunga, wakiwa bado wadogo, ni umri ambao kabisa wanatakiwa wawe mashuleni, lakini unakuta wengi bado wanachunga. Kumaanisha kwamba hiyo jamii bado kuna changamoto kubwa sana na swala zima la watoto, elimu kwa watoto. Kwa hiyo na ilivyokuwa ni kwa binti wa Kimasai, nikawa sitegemei sana sana awe shule kiivo. Kwa hiyo nikajua tu yuko nyumbani anafuga na vitu kama hivyo. Kuna mtu alinikonyeza kidogo tu akanifinya akaniambia huyo mke wa mtu. Mimi what? Mke wa mtu? Huyu mtoto? Hebu wewe umemuonaje? Kwa kweli ni mtoto mdogo. Mimi nilishtuka sana. Yaani mwili wangu wote ulikufa ganzi. Ndio mimi kumuita pembeni. Na mume wake alikuwa pale pale, yule kijana. Nikaambiwa na mumeo ndio yule. Kwa sababu wakati mimi namuoji namwambia yule babako kwa nini hakupeleki shule? Kumbe ndio mumewe ambaye nasema kwa nini ampeleki shule.
Wanawake, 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 wanawake.
Kwa nini huendi shule?
Mimi niseme ukweli, huyu anayesema baba sio baba nimeolewa naye.
Ehe. Yupi?
Ndio huyu hapa nilikuwa nasema baba sio babangu.
Ni nani?
Mume wangu.
Ni mume wako?
Mm.
Alikuoa lini?
Zamani.
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri kama nilikuwa kama yule mtoto aliyotoka hapa.
Ambaye ni ana kama miaka mingapi hivi?
Ni 8.
Ni kama miaka 8.
Mm.
Alisha kulipia mahari?
Bado. Aliniiba kwetu.
Alikuiba?
Mm.
Mama na baba wako wapi?
Wapo Mahenge nyumbani Iringa.
Ehe.
Ndio wapo huko.
Sasa yeye alikuibaje?
Walikuja na mjomba, mjomba ndio kamuoneshea. Amenidanganya twende kwa shangazi.
Ehe.
Ndio kanipeleka hapa, ndio akasema wewe huyu ndio mume wako.
Tangu umekuwa mke wake, huwa huyo mnafanya nini?
Mapenzi naye.
Unafanya naye mapenzi?
Mm. Kama miaka 3.
Miaka 3.
Mm.
Wewe binafsi ulikuwa unapenda, unataka kuolewa?
Mm.
Kweli? Una uhakika?
Eh.
Ulikuwa unatakaje?
Nataka kwanza nikue hadi mimi nisome shule.
Ehe.
Ndio nilikuwa nataka hivyo nisome hadi nimalize ndio niolewe niwe mkubwa.
Haya sasa watu wamekusikiliza.
Mm.
Sawa? Watu wamekusikiliza sana.
Eh.
Na watu wanataka kusikia wewe moyoni mwako unatakaje?
Mimi nataka nirudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Ukafanye nini?
Kaendelee kusoma
Mm. Sasa unataka uje uolewe lini?
hadi niwe mkubwa.
Hadi uwe mkubwa. Kwa sasa hivi wewe unaona sio mkubwa?
Mm. Mm.
Kweli?
Kweli.
Unaona una umri gani?
Bado nipo mdogo.
Eh?
Bado nipo mdogo.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Nimesema 12.
Una miaka 12.
Mm.
Na huyu mwanaume uliletwa huku ukiwa na miaka 8.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa unaona bado wewe ni mtoto mdogo. Eh?
Eh.
Ah. Na shule
Nataka nisome.
unataka pia kusoma?
Mm.
Ehe. Uliishia darasa la ngapi?
Ishara la pili.
Shule gani?
Mahenge.
Ah, unaweza ukaendelea kuzungumza sana. Yaani na unaweza ukatamani kumuuliza maswali mengi sana Epi. Lakini kimsingi tulitaka kuonyesha maisha halisi ya wanawake na watoto wa kike Wanaoishi vijijini. Na huku tumekuja katika wilaya hii ya Bagamoyo. Hichi kijiji kinaitwa Mindukeni. Huko ndiko tulikokutana na huyu mtoto wa kike ambaye ni Happy. Na kama umemsikia vizuri, yeye anasema aliletwa kwa huyu mume akiwa na miaka 8. Na hapa bado ni mtoto mdogo, na ndio maana nilimkazania sana kujua anaenda shule au inakuwaje. Na ana miaka 12 tu, na kweli hata ukimwangalia kiumbo, muonekano wake bado anaonekana ni mtoto mdogo. Sasa mimi nakuachia kazi kwako wewe mdau. Kazi yangu ndio hii ambayo nimeifanya ya kuhakikisha kwamba tunajua changamoto ambazo zinawakabili wasichana. Na huyu ni victim namba 1, na sasa hivi amesema anataka kurudi nyumbani. Hebu tushauriane mimi na wewe na wadau, mashirika ambayo yanafanya kazi hizi za kutetea watoto wa kike, kutengeneza kizazi kizuri cha wanawake wa kesho, viongozi wazuri wa kesho. Tutawapataje kwa staili hii? Hebu tuendelee kushauriana na kuchukua hatua. Tuone ni namna gani tunaweza tukamsaidia Happy.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Inasikitisha sana, inaumiza mno. Yaani mimi binafsi kwa kweli ilikuwa ni zaidi ya Wanawake Live. Mimi mwenyewe nilikuwa najiona kama ni mimi. Najirudisha katika umri wangu wa miaka 8, kweli kwa mume kweli. Sasa hivi tu na umri nilionao sasa hivi huko kwa mume kuna karaha zake. Kuna mambo mengi tu ambayo yana maudhi. Wakati mwingine yani mambo ni mengi huko. Na watu walioolewa wanaelewa. Sasa mtoto wa miaka 8 anahimili vipi? Anawezaje? Sikupata picha wala sikuweza kuwa na amani. Hata kule nilikoenda nilikosa amani kabisa. Kwa hiyo tukafanya jitihada mimi na timu yangu ambayo tulikuwa pale kwa ajili ya kwenda kumtoa yule mtoto kule alikokuwa.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Lakini vile vile wakati tunaendelea kumhoji na kuzungumza naye zaidi, wakatokea ndugu zake. Wa kwanza alikuwa ni mke mwenzake kabisa na huyu binti. Tunaona mmemfuata Happy. Wewe ni nani kwa Happy?
Yaani kwa undani mzee alikuwa anataka mwanamke wa pili. Kwa sababu mimi hali yangu kama hivi ilivyokuwa.
Ukoje?
Yaani nilikuwa naumwa nilivyokuwa na nilipopata tu hali hii.
Hali gani?
Ya ujauzito.
Kwa hiyo baada ya kupata ujauzito,
Baada ya kupata ujauzito mzee akaamua atafute mke mwingine wa kumsaidia.
Wa kukusaidia. Na kumsaidia nini?
Kazi.
Kazi. Kazi gani?
Kama sisi ni wafugaji tunajua kazi zetu nyingi. Mara kuzuia hivi watoto wa mbuzi, mara kuzuia nani ndama pale wanapokuwa wananywesha. Sasa ndio hivyo. Sasa akaamua kufanyaje, kutafuta mke mwingine wa kusaidiana naye. Sasa ndio hivyo. Sasa baada ya kuhangaika hangaika akawa
Akitafuta mke sasa.
Akakutana na mjomba huyu mtoto. Alikutana naye wapi? Nyumbani, yaani alihama kutoka Iringa akaja pale karibu na kwetu.
Huyo mjomba wake.
Sasa Kwetu Mindukene.
Kwenu wapi sasa? Okay.
Sasa wakakaa kaa wakakaa. Sasa mzee alikuwa anaenda anaulizia binti, nataka binti. Sasa mjomba huyu mtoto akatokezea akasema, sisi kwetu nina binti mkubwa, kama unataka kumuoa tafuta nauli ili twende tukamlete. Sasa mzee naye kwa vile ana shida akatafuta nauli akaenda.
Huyu kwako ni nani?
Ndio hivyo.
Ni hivyo vipi?
Ndio huyo mke mwenzangu, lakini mimi sijui kama kwa sababu nyumba bado hajakabidhiwa, ipo bado tuko ndani kwangu.
Wanawake,